Udondozi wa magazeti katika kipindi hiki cha asubuhi njema, ambapo kwa kuanza leo naanza na gazeti la Zanzibar Leo. Jumapili lina mengi hapa, lakini kubwa wanasema kilele siku ya wazee duniani, wasajili pensheni kikangoni, ni wale wasiokuwa waadilifu. Dr. Shein aagiza hatua zaidi dhidi yao. Na Majaliwa awatoa hofu wa hisani wanaochangia maafa huko Kagera. Na mwanamama dakwa na lita 66 za gongo huko Pemba. Balozi Seif anasema ondoeni hofu, asema mikataba ya mafuta itakuwa wazi. Hili ni Zanzibar Leo tumefungua nalo. Gazeti la Habari Leo Jumapili linasema JPM aonesha jeuri ya fedha, serikali yake yatumia bilioni 280 kulipa deni la nje na ndani. Serikali yakanusha kuanza kuajiri. Pia habari hizi zimejiri ukurasa huu wa mbele, na habari picha ikionyesha askari wa JWTZ wakiwa katika mazoezi hapa ukurasa huu wa mbele. Na Majaliwa inogesha Dodoma, hilo ni Habari Leo. Mzalendo linasema Lipumba amtia kiwewe Mbowe, ndio habari kuu hapo ukurasa wa mbele. Na Majaliwa ashtukia kodi juu kiwa huko Dodoma. Na tutunze mazingira kwa uhai wetu, Samia amesema hayo. Huyu ni Mama Samia Hassan Suluhu. Na wasomi wakunwa kasi ya ukuaji uchumi, kati ya habari tujiri ukurasa mbele Mzalendo. Na Jumapili Majira alisema China yatajwa kuchangia mizigo kupungua bandarini, ndio habari kati ya habari zilizojiri hapa. Lakini kubwa, sarakasi za CUF zaelekea pagumu. Ni kambi ya Maalim Seif wajipanga kukomboa ofisi makao makuu Dar es Salaam. Yadaiwa ni kumng'oa kabisa Lipumba, walinzi wanaomtii nao wajipanga. Kati ya ajira kubwa, kati ya habari kuu hapa, uzushi ajira mpya waitibua serikali. Ni Jumapili Majira yamekuja hivyo. Jambo Leo sauti ya jamii, kurasa wa mbele, Seif aomba nguvu kumsulubu Lipumba. Mbowe asema mmoja ndani ya Ukawa akishambuliwa, wote wameshambuliwa. Na Lipumba naye atimua wakurugenzi CUF, ipo hapa. Na China Malaysia kushauri safari ya Dodoma. Mtoto wa nyani adaiwa kunajisi zaidi kurasa za ndani. Hili ni Jambo Leo. Mtanzania lenyewe lilifikra kinifu kurasa mbele likisema Ukawa wanunua ugomvi wa CUF, wajiandaa kumshtaki Profesa Lipumba, wampachika jina la bwana yule, na mwenyewe awavua uongozi wa kurugenzi sita akiwemo Jussa. Zito ashtukia ripoti ya uchumi BOT, ni kati ya habari kuu katika ukurasa huo Mtanzania. Na Sunday News lenyewe kubwa likizungumzia kuhusiana na makamu wa rais Samia Hassan Suluhu jana katika uzinduzi wa kupanda miti, yeye ametaka misitu basi itunzwe kwa ajili yetu. Na misaada ile ya Kagera kule katika tetemeko la ardhi, mkuu wa mkoa anasema ukaguzi ule wa makini kabisa utafanywa dhidi ya misaada hiyo bila wasiwasi wowote. Na pia CDA wameelezwa na waziri mkuu kuongeza ubunifu katika upangaji mji. Kurasa huu wa mbele Sunday News. Nikigeuza nyuma bwana, kubwa bwana ni dabi ya Dar es Salaam, Kichuya azuia sherehe za Yanga, ndio kubwa kurasa huu, baada ya kusawazisha bao lake lile dakika za usiku kabisa. Gazeti ya Sunday News kubwa hilo. Na nikienda gazeti la Mtanzania lenyewe vile vile, azima sherehe za Yanga, Kichuya ndio kubwa jamani siku ya leo. Kila gazeti lina habari hiyo. Ya Jambo Leo wanasema bahati yenu kuhusiana na dabi hiyo Dar es Salaam. Majira nao wanatofautisha tu vichwa vya habari, Simba Yanga zashindwa, mechi ya ligi kuendelea leo. Haya ni Mzalendo nalo wamechomoa. Basi ndio hizo dabi ya Dar es Salaam. Serengeti Boys tupeni raha, ni ndio habari tofauti hapa kuna sababu ya Mzalendo na kimataifa pia zipo, ambapo Habari Leo yenyewe inasema yale yale dabi ya Dar es Salaam, lakini Serengeti Boys ni kufa na kupona, ndio